E bwana, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana ni vile ambavyo Diamond Platnumz Simba, mnyama mkali kabisa, aliweza kuweka mizizi yake, lakini pia kuweza kuzaa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho kimekuwa bonge moja la kitu, na kitu kile pale kilichoweza kutolewa basi kinaweza kuonekana vile ambavyo watu wamekuwa wakimuona. So TD bwana amekuwa akijivunia sana kuwa na Naseeb Junior kwa sababu ni kama vile ni mtoto wake mpendwa kabisa, lakini pia ni mtoto ambaye amekuwa akipendwa sana katika pande zote mbili, nikizungumzia pande ya Diamond Platnumz, lakini pia nikizungumzia pande ya Tanasha Donna Oketch. So bwana, kila mmoja angeweza kuamini kwamba Naseeb Junior angekuwa mmoja kati ya watoto ambao wangeweza kutembea ule mstari ambao ameweza kutembea baba yake ambaye ni Diamond Platnumz Simba. Lakini kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa sasa hivi ni kama vile Naseeb Junior amekuwa akionekana tu kwamba akitembea katika leni yake, kwa sababu aliweza kuposti picha na akionekana kabisa amesuka as a Diamond Platnumz Simba, lakini kusema kwamba on my lane, ikimaanisha kwamba anatembea katika mstari wake. So watu wengi wangeweza kuamini kwa sababu Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao wameweza kufanana na Simba na ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakiongelewa sana. Hivyo watu wengi wakaamini kabisa kwamba ingeweza kuwezekana kabisa kwamba watu hawa hapa ama mtoto huyu hapa angeweza kukopi kila kitu kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini the way kitu ambacho kimeweza kutokea, it is too different by the way, kwa sababu ni kama vile mwenye kashachagua njia yake na hakuna mtu yote ule ambaye angeweza kuweza kusababisha tena aweze kubadili njia ambayo angeweza kupita yeye, lakini yeye ameweza kushikilia kitu ambacho watu wengi wakaanza kujiuliza kwamba how comes mtoto kama Naseeb Junior aweze kuongea maneno ya kikubwa na aweze kujua meaning ya vitu tofauti tofauti, kwa sababu watu wengi wanaamini maybe hata kuongea kwenyewe hawezi, inakuweje hili? So hiko ni kitu ambacho kimekuwa nikiacha maswali mengi sana ambayo unaweza kujiuliza mengi kutokana na situation hiyo hapo. E bwana, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana ni vile ambavyo Diamond Platnumz Simba, mnyama mkali kabisa, aliweza kuweka mizizi yake, lakini pia kuweza kuzaa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho kimekuwa bonge moja la kitu, na kitu kile pale kilichoweza kutolewa basi kinaweza kuonekana vile ambavyo watu wamekuwa wakimuona. So TD bwana amekuwa akijivunia sana kuwa na Naseeb Junior kwa sababu ni kama vile ni mtoto wake mpendwa kabisa, lakini pia ni mtoto ambaye amekuwa akipendwa sana katika pande zote mbili, nikizungumzia pande ya Diamond Platnumz, lakini pia nikizungumzia pande ya Tanasha Donna Oketch. So bwana, kila mmoja angeweza kuamini kwamba Naseeb Junior angekuwa mmoja kati ya watoto ambao wangeweza kutembea ule mstari ambao ameweza kutembea baba yake ambaye ni Diamond Platnumz Simba. Lakini kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa sasa hivi ni kama vile Naseeb Junior amekuwa akionekana tu kwamba akitembea katika leni yake, kwa sababu aliweza kuposti picha na akionekana kabisa amesuka as a Diamond Platnumz Simba, lakini kusema kwamba on my lane, ikimaanisha kwamba anatembea katika mstari wake. So watu wengi wangeweza kuamini kwa sababu Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao wameweza kufanana na Simba Na ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakiongelewa sana. Hivyo watu wengi wakaamini kabisa kwamba ingeweza kuwezekana kabisa kwamba watu hawa hapa ama mtoto huyu hapa angeweza kukopi kila kitu kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini the way kitu ambacho kimeweza kutokea, it is too different by the way, kwa sababu ni kama vile mwenye kashachagua njia yake na hakuna mtu yote ule ambaye angeweza kuweza kusababisha tena aweze kubadili njia ambayo angeweza kupita yeye, lakini yeye ameweza kushikilia kitu ambacho watu wengi wakaanza kujiuliza kwamba how comes mtoto kama Naseeb Junior aweze kuongea maneno ya kikubwa na aweze kujua meaning ya vitu tofauti tofauti, kwa sababu watu wengi wanaamini maybe hata kuongea kwenyewe hawezi, ila kweje hili. So hiko ni kitu ambacho kimekuwa kikiacha maswali mengi sana ambayo wameweza kujiuliza mengi kutokana na situation hiyo hapo. E bwana, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana ni vile ambavyo Diamond Platnumz Simba mnyama mkali kabisa aliweza kuweka mizizi yake, lakini pia kuweza kuzaa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho kimekuwa bonge moja la kitu, na kitu kile pale kilichoweza kutolewa basi kinaweza kuonekana vile ambavyo watu wamekuwa wakimuona. So TD bwana amekuwa akijivunia sana kuwa na Naseeb Junior kwa sababu ni kama vile ni mtoto wake mpendwa kabisa, lakini pia ni mtoto ambaye amekuwa akipendwa sana katika pande zote mbili, nikizungumzia pande ya Diamond Platnumz, lakini pia nikizungumzia pande ya Tanasha Donna Oketch. So bwana, kila mmoja angeweza kuamini kwamba Naseeb Junior angekuwa mmoja kati ya watoto ambao wangeweza kutembea ule mstari ambao ameweza kutembea baba yake ambaye ni Diamond Platnumz Simba. Lakini kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa sasa hivi ni kama vile Naseeb Junior amekuwa akionekana tu kwamba akitembea katika leni yake, kwa sababu aliweza kuposti picha na akionekana kabisa amesuka as a Diamond Platnumz Simba, lakini kusema kwamba on my lane, ikimaanisha kwamba anatembea katika mstari wake. So watu wengi wangeweza kuamini kwa sababu Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao wameweza kufanana na Simba na ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakiongelewa sana. Hivyo watu wengi wakaamini kabisa kwamba ingeweza kuwezekana kabisa kwamba watu hawa hapa ama mtoto huyu hapa angeweza kukopi kila kitu kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini the way kitu ambacho kimeweza kutokea, it is too different by the way, kwa sababu ni kama vile mwenye kashachagua njia yake na hakuna mtu yote ule ambaye angeweza kuweza kusababisha tena aweze kubadili njia ambayo angeweza kupita yeye, lakini yeye ameweza kushikilia kitu ambacho watu wengi wakaanza kujiuliza kwamba how comes mtoto kama Naseeb Junior aweze kuongea maneno ya kikubwa na aweze kujua meaning ya vitu tofauti tofauti, kwa sababu watu wengi wanaamini maybe hata kuongea kwenyewe hawezi, ila kweje hili. So hiko ni kitu ambacho kimekuwa kikiacha maswali mengi sana.